Mbona hujanipanga wewe? Eh? Tuliongeaje jana kule ulienda? Ama ulienda ukajiruka? Lakini waje kwa watoke barabara waje hapa kwa kabro. Msichana yupi?
Tunajua wazi ya kwamba wako wanasiasa na kuna mwanasiasa anayemwandamana Benjamin Tayari kwamba aondolewe. Sisi tunasema huyo mwanasiasa na aende yeye, lakini sisi hatutaki bandari na nini. Benjamin abaki, na tunaomba rais, wewe ndio appointing officer. Hatuwezi kukubali wewe ushirikishwe na wanasiasa ambao hawana chochote wa kuharibu ili ukosane na Wamijikenda. Wamijikenda wako pamoja na wewe, na tafadhali chukua Benjamin Tayari awe karibu nawe, na utakuwa na karibu na watu wote wa pwani. Yuko mwanasiasa wa Kilifi ambaye hata amekuwa gavana Kilifi, yeye ndio anasukuma ya kwamba Benjamin aende aregeshe mtu anaitwa Mlewa, na Mlewa alikuwa hapo na hakumaliza hata tamu mbili, kwa makosa yake alitolewa. Sasa leo ni nini ambacho tunaweza kuzungumza kama mwanasiasa mkubwa kama huyu anaweza kwenda kusema huyu hafai na hasemi sababu za kutosha, na hali yeye mwenyewe hata kwao nyumbani hajasaidia watu wake? Kiongozi huyu ninayemtaja alikuwa gavana Kilifi, akawa waziri, akawa tena mbunge, na saa hii ni Speaker of the Senate.
We want to make this request to President William Ruto that you extend the contract of Honorable Benjamin Tayari, because we, as the coastal people, are satisfied with him. We understand that there is a politician from Kilifi who was once an MP. He was also a minister. He was also a governor. He is now a very senior politician in the government who is pushing and lobbying for his own person to be appointed there. But we ask you, the president, to say no, because we are satisfied with what Honorable Benjamin Tayari and Captain William Ruto are doing together. They are working in tandem. They are like twin engine, and Mombasa is now being transformed because of them. So this message, please, President William Ruto, consider it from the elders of Kwale and the Kaya elders that you reappoint Honorable Benjamin Tayari and Captain William Ruto so that they continue the good work that they are doing in Mombasa County and KPA. Thank you so much.
Twakusihi mheshimiwa, hao watu wakimaliza muhula wao uwaregeshe, kwa sababu ulikuwako hakuna kontena zaingia, hakuna meli zaingia. Saa hii masaa 24 meli zinaingia, kontena zinaingia, na bonus pia watu wa KPA wanapatiwa. Kwa hivyo sisi tuna imani Baada ya wao kumaliza muhula na ukawaongezea, vijana wetu wataingia kazini, sisi wamama tutafurahi, tutaishi vizuri. Hata wale vijana wanaoita wakora wanavipanga mikononi hatutawaona, watoto wetu watanyooka. Sisi kina mama tuna uchungu.
Nchi yake. Naomba tena kiongozi wa taifa anapotusikia, tunahitaji viongozi wawili wale uliowatea katika bandari la Mombasa wabaki vile walivyo na waongezwe ule muda walionao. Mimi nachukua fursa hii nikiwa kiongozi wa kaya za Wadigo, kaya Kwale. Naomba tena kiongozi wa taifa, tunahitaji pia ututembelee, kwa sababu tuna mengi tutakayo kukuambia, lakini leo ni muda mdogo. Tunataka kuombea haya viongozi wetu wasiondolewe, viongozi wetu wabakie pale, ufanye nao kazi kama vile ulivyowateua kufanya nao kazi, kwa sababu wao wenyewe bidii yao ni imani yako, bidii yao ndio uzuri wako kiongozi wa taifa.